Tunatengeneza project ambazo tunajua zitakuwa zina manufaa katika jamii. Kama sisi tumekuja na project ambayo inaitwa EcoEdu, ambayo EcoEdu ni mobile application ambayo imetengenezwa kwa ajili ya wanafunzi. Mwanafunzi anapokuwa na hii application ana uwezo wa kusoma kiuhalisia kama vile anavyokuwa practical. Tumetumia elimu kutoka darasani tukaunganisha na matatizo yanayoikumba jamii yetu, tukakama up na kitu kimoja ambacho kinaitwa EcoEdu.
Baada ya mtu kuwa amesha graduate, amesha maliza masomo yake, tunaamini kwamba kienda nje ya chuo si lazima sana aende katika bara kutafuta ajira. Sasa ili kumuongezea uwezo zaidi pamoja na kumpa hizo skills za eneo alilosomea, anapokuwa ndani ya chuo tumeanzisha kitu kinaitwa Center for Innovation and Technology Transfer. Lengo ni kwamba wanafunzi wanapoingia chuoni tunawapa motisha waibue mawazo ya kuanza na kitu ambacho akitoka chuoni anaweza kwenda kukianzisha kama kampuni akaanza kufanya kazi zake. Kwa hiyo imesaidia sana pia kuongeza uwezo wa mwanafunzi anapohitimu aende kujitegemea. Napoongea sasa hivi kuna karibu makampuni 19 yameshasajiliwa kabisa ya wanafunzi ambao waliingia chuoni wakatumia hiyo center ambayo tumeanzisha, wakawa na mawazo yao, tukayachukua, tukayaboresha, tukayafanyia atamizi au incubation. Sasa akitoka pale lazima kuwe na aina fulani ya ushirikiano kati yake yeye na sekta binafsi katika bala ya kuweka mtaji, ili basi ile wazo liweze kukua kubwa zaidi, na jinsi itakavyokuwa kubwa wanafunzi watanufaika kama mwanafunzi, lakini pia na taasisi ambayo itamsupport, hiyo taasisi binafsi ambayo inamsupport pia itanufaika.
Hii process nzima tunaita ni commercialization au uhalalishaji wa teknolojia. Ndani ya process sio tu hela kwa ajili ya labda kununua vifaa, lakini hata kuwafundisha. Tunahitaji wataalamu ambao watafundisha mambo ya investment, tunahitaji wataalamu ambao watafundisha mambo ya entrepreneurship, tunahitaji wataalamu watafundisha soft skills, tunahitaji wataalamu watafundisha pitching, ili kwamba yule mwanafunzi anatoka hapa akiwa na teknolojia yake, lakini pia aweze akaweza kuongea mbele ya mwekezaji yote duniani na akamwelewa.
Tulikuwa tunawafikia zaidi wale wabunifu walioko vyuo vikuu au tunasema wanaojua kufanya PowerPoint presentation, ndio walikuwa wanakuja COSTECH. Kwa wale wa mtaani tulikuwa tuwafikii, lakini miaka 4 iliyopita mitano tulianzisha hiyo Makisatu kusudi iwe wote, hata wale wa mtaani. Sasa ukiangalia kwanza kabisa uelewa umeongezeka sana, kujua kwamba ubunifu kumbe ni kibuni kwa tija. Kwanza vijana wanajiajiri wenyewe, vijana wanatengeneza ajira, wengine wanatatua changamoto kwenye jamii.
Vijana tumetengeneza ile hofu ndani yetu kwamba mradi huu unaweza ukawa umezidiwa na wenzetu wazungu, au kunaweza kukawa kuna miradi mingine bora zaidi kuliko kile cha kwangu au kile cha kwetu ambacho tumekibuni. Kwa hiyo imekuwa ni moja ya sababu kubwa ya kwa nini vijana wao kwa wao wanarudishana nyuma na wao wenyewe kuwa na ile hofu ya ndani kwamba ubunifu wangu hautafika mbali au hautaenda kutatua matatizo husika.